Kundi la waasi la M23 ambalo limekuwa likiteka maeneo kadhaa ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yametangaza kusitisha mapigano kuanzia leo siku ya Jumanne. Jamhuri mwa Vyombo na taarifa zaidi.
Kundi la waasi wa M23 limesema wamesitisha mapigano kwa sababu za kiubinadamu. Pia wameelezea kuwa hawataendelea na azma yao ya awali ya kutaka kuteka maeneo mengine zaidi. Hata hivyo, taarifa kutoka serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kwamba imebeza tangazo hilo na kutaja kuwa uongo mtupu, huku ikibaini hasara iliyotokea ya watu kupoteza maisha yao wakati wa mapigano kati ya majeshi ya serikali na waasi wa M23 walipokuwa wakiuteka mji wa Goma. Shirika la Umoja wa Mataifa limekadiria kuwa zaidi ya miili ya watu 900 ilipatikana katika mitaa ya Goma kutokana na mapigano hayo ya wiki iliyopita. Mashirika ya kiraia na jumuiya ya kimataifa ikiwemo nchi za Muungano wa Ulaya wamekuwa wakishtumu vikali uvamizi huo wa Goma na kuinyoshea Rwanda kidole cha lawama, wakidai imehusika kwa njia moja au nyingine, madai ambayo Rwanda imekuwa ikikana. Zaidi ya hayo, kumekuwa na hofu ya mzozo huo kutanuka, kwani tayari kuna vikosi vya nchi sita za Kiafrika na ni majuzi tu kulishuhudiwa malumbano mengine ya maneno kati ya Rais wa Rwanda Paul Kagame na Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini baada ya kuuawa kwa wanajeshi kadhaa wa Afrika Kusini kutokana na ghasia hizo za hivi majuzi huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wanajeshi waliokuwa wanahudumu chini ya vikosi vya muungano wa SADC. Katika kutafuta suluhu la amani ya kudumu, kikao kingine tena kimepangwa cha kuwakutanisha marais wa nchi hizo mbili, Kongo na Rwanda. Sasa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC zitafanya mkutano wa pamoja mwishoni mwa juma huko nchini Tanzania kujadili mzozo huo wa Kongo. Hii inafuatia makubaliano kati ya mwenyekiti wa SADC Rais Emmerson Mnangagwa wa Zimbabwe na mwenyekiti wa EAC Rais William Ruto wa Kenya. Rais Samia Suluhu Hassan amekubali kuwa mwenyeji wa mkutano unaokusudiwa kujadili hali ilivyo mashariki mwa Kongo. Rais Ruto amenukuliwa kusema. Ameeleza kuwa Rais Felix Tshisekedi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rais Paul Kagame wa Rwanda wamethibitisha kuhudhuria mkutano huo ambao utatanguliwa na mkutano wa mawaziri Ijumaa kabla ya wakuu wa serikali kuungana Jumamosi.
This war, this fighting that has been going on from its inception was caused by DRC, not by Rwanda. These same people who are fighting, right, for their rights, didn't come from here.
So let me ask this directly, Mr. President. Today on the 3rd of February, does Rwanda currently have any troops at all in eastern DRC?
I don't know.
You're the commander-in-chief.
Yeah, there are many things I don't know. But if you want to ask me, is there a problem in Congo that concerns Rwanda and that Rwanda would do anything to protect itself? I'd say 100%.
Does this risk a war in the region?
I don't know. I don't think anybody is interested in war. I even don't think Tshisekedi is interested in war himself. But he has been encouraged in that direction by people showing up to fight for him his wars.
That Rwanda exports coltan, for instance, which does not exist here, is smuggled from DRC.
No, please, I invite you. We'll show you where we mine coltan. But
does Rwanda export any other minerals that are smuggled from eastern DRC?
I don't know about that, because that in any case can't be the problem. People who are benefiting from minerals of Congo more than anybody else are South Africa and these other Europeans who are making noise about it.
The comparison has been made that you are the Vladimir Putin of Africa, that he attacked eastern Ukraine, claiming to protect the ethnic minority while having an eye on the minerals there.
I may be called anything. What can I do about it? But I am what I am. I have to be who we are. That's it. And we have to do what we have to do. I have explained enough of that. But we have to make sure we survive any storm that blows across our country.